Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Oh yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bana, jengo hili, hii ni lodge. Hii ni lodge au kwa jina lingine hii ni guest. Guest inauzwa na kuletea biashara kwa wale wawekezaji, wale wanaopenda kuwekeza. Hii ni lodge yenye kumiliki vyumba 12 ambao vyumba vyote ni self container, vyumba vyote ni master. Bei ya chini kabisa hapa chumba ni shilingi 15,000. Vipo vyumba 12 pamoja na nini tunasema tuna pamoja na counter, kuna counter hapa, kuna sehemu ya kufuria, kuna kisima cha maji. Mazingira ni mazuri sana tajiri. Mtani huu kama unavyoona unatokea Chamazi Magengeni hapo moja kwa moja kuja katika hii lodge ni kama dakika 5 tu. Hii hapa ni road, hii ni barabara ambayo unatoka nayo Chamazi Magengeni kuja hapa. Ni road ya moja kwa moja kama unavyoona tajiri. Jengo letu, jengo ni hili hapa ambalo hii ni lodge ambayo inauzwa yenye ukubwa wa kutosha tu, square mita zisizopungua square mita mia ngapi? Square mita 700, square mita 700, 550, 650, kitu kama hicho. Lodge hapo kama unavyoona tajiri, iko katika mazingira mazuri, ni safi kabisa. Bei ni shilingi milioni 200 tajiri ameanzia. Ila maelewano yapo kati ya tajiri anayenunua na tajiri anayeuza. Cha msingi ni wewe tajiri kuja kukagua jengo, kukaa chini na mwenye mali mkafanya mazungumzo. Kutoka Chamazi Magengeni, lodi yake ni hii hapa, sio mbali kama unavyoona. Hii ndo rodi ya kuja nayo mpaka hapa site. Haya ndo mazingira yake kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Ukiwa unatokea zako Chamazi Magengeni kuja katika hili jengo ni kama dakika 5 tu. Dakika zako 5 tu kama unatokea Chamazi Magengeni. Tajiri, unakuja unakutana na jengo hili hapa. Jengo ni zuri kabisa, jengo lenye mazingira mazuri. Huu mtaa umepoa kabisa tajiri. Jengo linauzwa pamoja na mali zake zote zilizopo ndani. Tunaongelea furniture zote ambazo ziko ndani ya hili jengo, vyote vinauzwa kwa pamoja tajiri. Cha msingi ni kuchukua namba za simu kunipigia, nikulete moja kwa moja katika hii biashara tajiri. Huu ni mradi ambao umekaa vizuri kabisa, unaingiza pesa bila shida yote kwa wale wawekezaji. Kona kama unavyoona ya kuelekea kwa Mapunda, mazingira ni mazuri kabisa. Haya ni mazingira ambayo yako poa kabisa kama unavyoona tajiri. Loji yetu ni ile pale ile. Loji ni hiyo hapo kama unavyoona tunayoitangaza, loji ni hiyo hapo hiyo. Imekaa katika mazingira mazuri. Loji ndio hiyo hapo hiyo kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa kabisa kabisa, yani hii sio ya kukosa kama pesa unayo. Barabara ndio hiyo hapo hiyo kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kama unavyoona, kwa katika kona. Jengo letu tunalotangaza ni lile pale ile. Hiyo hapo roji unayoiona hiyo. Hiyo roji ambayo unaiona mbele ya macho yako hiyo ndio jengo ambalo tunalolitangaza kwa siku ya leo tajiri kama unavyoona. Hayo ndo mazingira ya nje tajiri kama unavyoona, ni roji ambayo yenye kumiliki vyumba 12, vyote ni master bedroom. Nyumba ina AC kwa wale wawekezaji. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri kama unavyoona, iko poa kabisa. Twenzetu ndani tajiri ukapate kuona mazingira. Twenzetu ndani moja kwa moja tajiri ukapate kuona mazingira. Roji yetu ndio hiyo hapo hiyo. Mazingira mazuri kabisa. Hapa nimeshaingia ndani kama unavyoona, mazingira ni mazuri. Hii ni loji ya vyumba 12, iko mazingira mazuri kabisa, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Kutoka pale Chamazi Magengeni stendi kuja hapa ni dakika 5 tu tajiri. Mazingira ni mazuri mno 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 tena sana. Vyumba 12, vyumba vyote ni master. Chumba cha bei ya chini kabisa ni shilingi 10,000 tu, lakini kuna vyumba vya mpaka shilingi 30,000, kuna vyumba vya shilingi 20,000, kuna vyumba vya shilingi 15,000. Vyumba viko 12. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Bei milioni 200 tajiri ya mwenyewe ameanzia. Cha msingi ni kwa tajiri yoyote anayehitaji, mwenye kuhitaji.
Aje akae chini na mwenye mali wafanye mazungumzo. Pindi mtakavyokuwa mmekubaliana, basi mimi nitatoa ushirikiano matajiri. Nyumba ni nzuri kabisa, jengo la kibiashara kwa wale wawekezaji. Nyumba, yani ile jengo mwenyewe na historia nalo toka linaanza kujengwa. Toka linaanza kujengwa nina historia nalo, naliona. Ni jengo ambalo zuri kabisa la kibiashara, halina tatizo la aina yoyote. Sehemu ya kufulia ni hapa, sehemu ya kuanikia nguo ni hapa, AC kama unavyoona. Umeona mazingira yako sawa kabisa. Inauzwa pamoja na vitu vyote vilivyomo ndani. Hii ni mashine ya kufulia nguo kama unavyoona. Nyumba ni nzuri kabisa, jengo ni zuri, jengo halijachakaa, jengo bado ni jipya. Limetumika kwa miaka kadhaa, lakini vitu vyake vya ndani vyote ni vipya, vyote ni vipya. Milioni 200 tu pesa za Kitanzania. Mazungumzo ni mezani kati ya tajiri anayenunua na tajiri anayeuza. Cha msingi ni kuja kukaa chini na mwenye mali kufanya mazungumzo tu. Mimi na imani hamwezi kukosana, kwa sababu mpaka mtu ameamua kuuza cha kwake ana shida zake mwenyewe binafsi, ambavyo kwamba inampelekea changamoto za kuamua kuuza, changamoto ambazo binafsi alizokuwa nazo. Vyumba viko 12. Tutaingia baadhi ya vyumba ambavyo vitakuwa viko wazi upate kuona umaridadi wa ndani na mazingira jinsi yalivyo. Umeona? Ipo hivi. Mazingira yake ni mazuri kabisa kabisa, ni vyumba vijachoka, vitanda vijachoka, vijachakaa. Hii hapa ni chumba namba 9. Kama unavyoona tajiri, hii hapa ni kisima cha maji kikubwa kabisa na kirefu, na hiyo hapo ni mota, mashine ya kupandishia maji. Tunazunguka huku tajiri, kisha baadaye tutaingia ndani chumba hadi chumba pale tutakapopata nafasi ya kuingia. Maana huenda saizi kuna watu wamepumzika. Umeona mazingira huku kote ni nafasi ya kuanikia nguo, nafasi ya kufulia, nafasi ya kuanikia nguo kama unavyoona. Mazingira ni mazuri. Bei ni shilingi milioni 200 tu pesa za Kitanzania. Umeona, huu ni mlango wa dharura wa kutokea nje. Yaani ukitoka kwenye mlango ina maana umetoka tayari nje ya jengo, unaendelea na safari zako nyinginezo. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri sana sana sana. Vyumba viko 12. Vyumba vyote ni master bedroom, choo ndani na mambo mengineyo mengineyo. Kuna counter ya kunywea bia, kuna reception sehemu ya mapokezi. Umeona? Hii ni Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, jimbo la Chamazi, jimbo ni jimbo la Chamazi, kata ni kata ya Chamazi. Mtaa huu ni mtaa wa Msufini, mtaa wa Msufini tajiri. Umeona mazingira hayo. Hapa naingia chumba ambacho kiko wazi upate kuona maridadi wake na usafi wake. Mazingira ni mazuri kabisa. Mazingira ni mazuri kabisa kabisa kabisa. Yani mtu ameamua kuuza jengo hili jamani, ana shida zake binafsi. Bei milioni 200 si kitu kwa wewe mwekezaji. Sawa. Dada bwana. Chumba kama hichi dada shilingi ngapi? Cha 20,000 au 50,000? Da. Safi sana. Mwa mazingira mazuri kabisa yani. Yani unalala sehemu unajisikia unalala mazingira mazuri kabisa kama unavyoona, choo safi. Bwana wenyewe wawekezaji jamani, milioni 200 sio kitu jamani, wawekezaji. Milioni 200 sio kitu. Wawekezaji, milioni 200 sio kitu jamani. Viko vyumba 12, full AC, full mafeni, vitanda visafi, magodoro masafi. Unauziwa kama jengo unavyoliona, milioni 200. Njoo ukae chini na tajiri anayeuza, mfanye mazungumzo. Mimi sina cha kuongea kwenye jengo hili, yani no comment kwa upande wangu. Kwenye jengo hili no comment. Cha msingi ni wewe kuja tu kukagua jengo, ukilipenda mkae chini na mwenye mali mfanye mazungumzo. Umeona mambo hayo jamani, wawekezaji, jengo liko mjini kabisa, Mbagala Chamazi Magengeni, dakika 5 kutoka Chamazi Magengeni. Hii sio ya kukosa jamani, kazi ni kwenu kwa nyewe wawekezaji jamani. Hakwea na kuleteni biashara hii hapa. Namba za simu mnazijua, 07139660. Dada inatosha, haina haja kumaliza sana, inatosha. Inatosha, walete hela tu, walete hela, inatosha.
0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Jamani, hili sio jengo la kuacha kwa nyinyi wafanyabiashara, wawekezaji. Jamani, hii ni mali zaidi ya mali, mali zaidi ya mali. Mimi sina cha kuongea sana na kuachieni nyie kwenye comment. Kazi ni kwenu tu. Nenda pale Instagram, nenda pale Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Jina ni moja tu, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Utanipata pale. Chukua namba za simu nipigie moja kwa moja nikupokee Chamazi Magengeni, nikulete katika jengo hili hapa. Wewe mwekezaji, hii sio biashara ya kuacha. Biashara imenyoka, biashara haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tajiri. Kazi imenyoka hiyo hapo. Mimi nasema niwatakie siku nyingine. Mungu awabariki sana na wapenda mno. Asanteni.